Naam, huku nasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa ni tarehe 11 za mwezi wa 4 2025, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ikiwa ni saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kufuatilia Baraka1 TV. Ni kwamba wazalendo wazidi kusonga mbele, wazidi kufanya mambo makubwa huko tarafani Kalehe, huku mashambulizi yakiwa mu 30 kilometre na vile ya Bukavu ndani ya parki ya Kahuzi-Biega. Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuyajadili, na pia tutazungumzia kuhusiana na baadhi ya matamshi ambayo yalisemekana na mshauri wa Donald Trump bana Massad Boulos alipokuja Kinshasa na baadaye kuonana na William Ruto, kisha kuonana na Museveni and then kuonana na rais wa Rwanda Paul Kagame, yote ikiwa ni kwa ajili ya kutafuta amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Kumbuka tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na big up sana kwa wote ambao wako wanachangia katika operation hii. Ankis Kandeze kutoka UK, Dalatesia kutoka USA, Dafeza kutoka UK, Asimu Ibaguma Samuel kutoka Czech Republic, wote hao wako wanakuwa pamoja na Baraka1 TV. Namuona pia Kiza Salum, big up sana bro. Kiza Salum, big up sana bwana, nimeona bwana. Nimeona, asante sana. Najua kwamba watu ni wengi ambao wako wanatufuatilia, wako wanazidi kutuangalia Marekani, mpo wengi sana, na big up sana kwa kazi kubwa ambayo mko mnafanya. Ejide Kizenga Tembele, King Sele pia, Biondo Kilamba Mawe, Asimwe mzee wa State ya Maine pia, Jacques Bahati, Dieudonné Butoto kutoka Michigan USA. Big up sana pia Mashaka Ayamba, Manuel Mang'ombe, pia kumsahau pia Elisha kutoka Nairobi Kenya, na ndugu jamaa na marafiki kutoka South Africa, Ramakei, Mwabi Papi Rajab na wengine na wengine wote Kinshasa, Lubumbashi, Goma, Bukavu, sehemu zote ambako mko mnatuangalia vizuri sana. Big up kwa nyinyi wote, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ili kuweza kuendelea kukutana na matukio mengine ambayo yakuzidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni na tuungane wote kwa pamoja. Sasa tuanze na taarifa hizi za Wazalendo. So Wazalendo mpaka sasa hivi wako wanazidi kufanya kazi ambayo wanasema Mkingala mosala ya malonga. Donc Bazalendo na mbala huyu baosala mosala moko ya malonga, mosala moko ya makasi, mosala ya kitoko, mosala ya bien. Malgré batiaki cessez-le-feu, ba Rwandais ba réclamer cessez-le-feu, ba M23, ba RDF na FARDC bandimi cessez-le-feu en comparant avec ndenge bango basalaki le mois passé, mais bao respecter cessez-le-feu wana yango te. Sikoyo ba Wazalendo bamonaki te soki bino botie cessez-le-feu na FARDC wana etali bino, mais etali biso te. Biso ba Wazalendo kaka cessez-le-feu eza na kati ya biso te, tokobunda kaka, tokobetana. Nde babandi kobeta bango, baobeta bango foro na kote wana ya Kalehe. Unaona, yani kule Kalehe Wazalendo wamefanikiwa kuchukua vitongoji 10, site 10.
Unaona, na huku M23 wakipata pigo takatifu la kutosha, huku wakipoteza vifaa vya kutosha vikiangukia mikono ya wazalendo. Watu ambao wako wanapoteza maisha ni wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi kwa kasi yenye wazalendo wako wanaionyesha ni kasi moja kubwa sana na italeta matunda moja makubwa. Ni takriban vitongoji 10 ndivyo ambavyo vimeweza kuingia mikononi mwa wazalendo, kutoka kwa wazalendo ambao wametoka Bunyakiri ambao wanaitwa Raia Mutomboki. Raia Mutomboki kutoka Bunyakiri waliweza kuendesha mapigano makali dhidi ya magaidi wa M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF, na hivyo kuweza kuwapiga tokea hiyo tarehe 9 za mwezi wa 4 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 11 mpaka gisi leo tarehe 10 na mpaka leo tarehe 11 gisi tuko tunazungumza hivi saa 6, ni kwamba kwa hivi mapigano bado yako yanaendelea tena ya kuzidi kuwatoa ndani ya parki ya Kahuzi-Biega, sababu wameweka kambi mu parki ya Kahuzi-Biega. Sasa wanataka wadeloger mle ndani, wasukumane nao wafike maeneo ya Makatana, Nyabibwe kule kote wawatoe, Kavumu, sababu wamekwisha kuondoka Kavumu, wameelekea wote kalehe. Unaona, wanakwenda kurenforcer kalehe kwa sababu kule ndio moto iko inakuja kule. Sasa hapa itakuwa ni kazi ya wazalendo kutoka Sid huku makotea ya Luvungi, Plaine ya Ruzizi, na wale ambao wako koti za Nyangezi, Wanyangezi waende, Waluvungi waingie hivi, piga Kamanyola na kupanda. So yote hii ni mipango ambayo iko inafikiriwa, na nafikiri kwamba kwa wale ambao sio wanajeshi mara mingi wanaweza wakalalamikia juu ya mipango ya wazalendo, lakini kwa wanajeshi haswa na wao wenyewe wanajua wako wanapangilia vitu gani. Kwa upande wa utawala wa Buhavu, wazawaza wa kundi la APDC Bare Rade ya kundi ambalo linaongozwa naye Jenerali Baigi Maguru, ambao pia wamefanikiwa kuingia mwa village ma cité zenye zinafuata. Kuna cité inaitwa Bushaku Premier na Bushaku D, donc Bushaku 1, Bushaku D. Wameingia Nyabaronga, wameingia Miamugari, wameingia Mwami Ijwi pamoja na Chizi. Vitongoji vyote hivyo viko ndani ya groupment ya Mubuku pamoja na Mbinga ya Kusini. Donc haya maeneo yote mwanzo yalikuwa sous contrôle ya barebele magaidi wa M23, lakini baada ya force ya wazawaza na kuweza kuwapiga kuwadeloger, wakafikia hatua ya kuchukua haya maeneo yote sasa hivi yako mikono ya wazalendo. Safari hii sio ile kupiga na kurudia, hapana, ni kupiga na kudhibiti na kusonga mbele. Kwa upande wa Bishake pamoja na Lumbishi, vikosi vya wazalendo vinavyoongozwa na Kamanda Kiricho Mirimba pamoja na Aguma Mike kupitia muungano wa vikundi ambavyo vinaitwa Kopako pamoja na MCD PIN wamefanikiwa pia kuingia na kuchukua maeneo mengi ndani ya government ya Ziralo pamoja na Buzi. Pia mapigano mengine yalizuka upya ndani ya mbuga la wanyama ambalo linaitwa Kahuzi Biega, ambako wazalendo waliwatwanga magaidi wa M23 ikiwa ni kilomita 30 kuingia ndani ya mji wa Bukavu. Donc Bukavu inakaribiwa kuingiwa na wazalendo. Vita ambayo iko inapigana sasa hivi ni vita kwanza ya kuwasukuma magaidi waweke fasi moja. Unaona soko wanakuja kalehe, wanakuja wanawasukuma, wanakuja wanawarudisha nyuma. Huku Sid nako Uvira wanapanda Nyangezi, wako Nyangezi, waende wanawasukuma, waende wanawasukuma mpaka watajikuta kwamba wako fasi moja. Sasa wakiwa fasi moja, wako kwenye fasi moja, wanabana fasi moja, itakuwa ni rahisi kuwatwanga na kwa wao pia kuweza kukimbia kuingia Rwanda moja kwa moja. Unaona, hiyo ndo kazi ambayo iko inafanywa na wazalendo Lakini sasa licha ya hii kazi kubwa ambayo wazalendo wako wanafanya, still tu bado ule mpango wa serikali kwa ajili ya kuweza kuwapea silaha pamoja na mahitaji muhimu, bado haya mambo hayajawekwa sawa. Kwa upande wa serikali, serikali iko inasema kwamba iko inatoa pesa kwa ajili ya wazalendo, iko inatoa vitu kwa ajili ya wazalendo. Sasa kwa nini haviko vinawafikia? Hapa ndo kuko swali. Serikali inasema no, sisi tunatoa lare, ziko zinatoka za kwenda kwa wazalendo, kwa nini hazifiki? Je, ni kwamba wale viongozi ambao wako sanse kusimamia hii mipango ndio wako wanakula zile pesa za wazalendo? Hatujui. Lakini waziri wa ulinzi alikuja alisema kwamba serikali iko inatoa lare, pesa ziko zinatoka. Sasa ziko zinafika kwa mikono ya nani? Ya wanasiasa. Na ndio maana akasema kwamba wanasiasa inabidi waondoke ndani ya mpango wa wazalendo, wawachie wazalendo wao wenyewe ndio waongoze vikosi vyao. Na nafikiri mpaka sasa hivi ndiko tutakwenda kuona kile ambacho kitafanyika. Wako wanapigana na silaha ndogo, wanapigana hawana silaha za kutosha, na wako wananyang'anya silaha za adui. Sasa zile silaha za adui nazo kuzitumikisha pia inaomba mafunzo mengine, unaona? Sio jambo la kuona silaha tu unaikamata kwamba utatumikisha. Unaenda kuwa nayo unashindwa kutumikisha. Na ndio maana hata utakuta Ukraine wajeshi wa Ukraine walikuwa wanafundishwa tena na Marekani kwa ajili ya kutumia silaha ambazo Marekani wamewaletea, na Wafaransa vile vile. Wanawatia tena kwenye mafunzo miezi kadhaa, wanawafundisha hizi silaha zinapigwa hivi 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 hivi, wanaelewa, kisha ndo wanaingia. Na ndo waza na wao pia ni hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa wazalendo mambo sio mabaya, tunategemea kwamba kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hii avance yenye wako nayo watafika mbali sana. Watoto wa Bukavu nyinyi kaeni tayari, Goma na sehemu zingine zote ambazo ziko mikono ya magaidi kuweni tayari. Ukiachana na hilo swala, tukigusia swala la Bukavu ambako mpaka sasa hivi hali ya Bukavu kiukweli inaendelea kutisha, sababu magaidi wa M23 wako wanatupa magrenade design kama ya mabike mdogo mdogo hivi, unaona? Sasa ule magrenade huko unatapakaa masehemu mbalimbali. Sasa ambao wako wanakuwa victims wa zile mambo, unakuta ni watoto wadogo wao wenye kupenda kuokota okota. Watoto wengi wamejikuta kwamba wako wanabomokewa, wako wanaripukiliwa na zile grenade, na huku wengi wakuwa wanafariki na wachache ndio wako wanaenda hospitali ili kuendeleza matibabu. Kwa hiyo magaidi wako wanafanya hivyo ili kujaribu kuwaweka uoga raia wa Bukavu na kufikiria kwamba wanaweza kumtawala mtu kwa kumuogopesha. Yaani ni kama vile wakati wa ukoloni ambako inabidi kuchapa fimbo sana ili mtu aweze kufuata kile ambacho mkoloni anataka. Ndio ile ile system ambayo magaidi wa M23 wako wanatumia. Tofauti na utegaji wa magrenade, magaidi hao pia bado msako wao unaendelea wa kuendelea kuwakamata vijana na kuwapeleka mahala ambako hapajulikani. Siku hizi wamekuwa na system ya kidnapping ambako wanakamata vijana kisha wanawalazimisha kupiga simu majumbani kwao waweze kutuma fedha kwa ajili ya ukombozi. Na hizo fedha zinaweza zikipatikana swate wakuachilie uende ama wakuue kabisa. Na mauaji yote hayo yako yanafanyika ndani ya kambi la jeshi ya zamani ambayo ilikuwa inaitwa Kansayo. Unaona? Mashimo yanagundulika ya mauaji, watu ambao wako wanauliwa ndani ya maforce commune, wanasema hivyo, iko zinaonekana, na hii yote ni manevre ya magaidi wa M23. Kwa hiyo Bukavu, Goma, sehemu zote ambako kunapatikana magaidi hawa, raia wanaishi kwa wasiwasi na wanaendelea kuteseka kila kukicha. Hakuna maendeleo yoyote, hakuna mzunguko wa fedha, hakuna chochote, maduka makubwa hayafunguliwi, benki hazifunguliwi, yani hakuna. Hii miezi yote ambayo wao wamekaa pale, hakuna kinachoendelea isipokuwa tu ni raia ndio wako wanateseka, na kile kidogo ambacho raia wako wanakuwa nacho kiko pia kinatolewa macho na magaidi wa M23. Wanaiba mali za umma, wanazipeleka Rwanda, na maanisha magari mazuri. Huwezi tembea na gari nzuri Bukavu, huwezi tembea na gari nzuri Goma, Huwezi fanya mambo makubwa sasa hivi, yote ambayo utafanya yatachukuliwa na kupelekwa wapi? Wanapelekwa Rwanda, na ndio hao ambao wako wanajiita kwamba wao ni wakombozi. Ukiachana na hili swala la ujio wa mshauri wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye anahusika na masuala ya Afrika Bwana Massad Boulos aliweza kuingia jijini Kinshasa na hivyo kukutana na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha yakiwemo masuala ya mikataba ya Kongo na Marekani. Baadaye pia akakutana na rais wa Kenya William Ruto. Ruto ambaye anasadikika kwa shutuma nyingi za kuweza kucollaborate na M23 na magaidi wa RSF wa Sudan, huku akiwa anatumia Kenya kwa wao kuweza kuleta dhahabu ambazo zinaibiwa ndani ya nchi hizo, yeye anakwenda kuziuza kama vile mali kutoka Kenya, huku ikiwa ni biashara yake pamoja na magaidi yao. Na ndio maana Ruto muda mwingi alikuwa anasisitiza sana juu ya M23 kuendelea kubakia Kongo na pia ile yao EAC kuendelea kubakia wapi Kongo, hakuna kupigana, hakuna nini. Lengo lake lilikuwa ni ile mkataba ambayo Ruto iko nayo na M23 ya wao kuwa wanampelekea dhahabu, na hivi gisi Rwanda imepewa marufuku ya kuuza dhahabu. Sasa dhahabu ziko zinapitia Kenya kupitia Ruto na anakwenda kuziuza nje, kisha anawanunulia silaha pamoja na vifaa vingine vya kijeshi magaidi wa M23. Kwa hiyo nchi ambazo ziko zina support M23 kuna Uganda ambaye ni mwanzilishi na mwanzilishi msaidizi ambaye ni Rwanda, kisha anakuja sasa Bwana William Ruto ambaye yeye anacholenga ni biashara, kufa kwa watu Kongo akimwambia kitu, kufa kwa Wabantu akimwambia kitu, yeye ni biashara tu ndio ambayo iko nafanya. Baada ya kuonana na Ruto pia alionana na Yoweri Museveni. Baada ya Yoweri Museveni akaenda kuonana sasa na rais wa Rwanda ambaye ni Bwana Paul Kagame, na akazungumza. Katika mazungumzo yake alikuwa na haya ambayo aliyazungumza.
Le président Kagame et moi avons discuté d'une vision pour un partenariat plus étroit à l'avenir. Un partenariat qui repose sur la stabilité régionale et la paix, ainsi que sur le développement économique. Avant ma visite ici, j'ai eu le plaisir de m'entretenir avec le président Tshisekedi, le président Ruto et le président Museveni. De ces visites, il m'est apparu clairement à quel point une paix durable est d'une importance vitale pour cette région. Nous soutenons la sécurité et l'intégrité territoriale de tous les États de cette région. De nombreuses entreprises américaines ont déjà investi au Rwanda. Le gouvernement du Rwanda a une vision de devenir un leader économique et dispose d'une société prête à faire avancer cette vision. Nous sommes prêts à travailler avec le Rwanda pour atteindre cet objectif. C'est pourquoi trouver une résolution au conflit dans l'est de la RDC est si essentiel, car cela libérera le potentiel inexploité de la région. Lors de nos discussions, le président Kagame s'est engagé à poursuivre cette vision de paix. Je peux confirmer et je peux affirmer que les États-Unis restent également engagés dans cet effort et sont prêts à faciliter une fin au conflit, évidemment une fin pacifique à ce conflit, une fin qui permet aux pays de sécuriser leurs frontières et pose les bases d'une économie régionale prospère. Cette relation a un grand potentiel et nous apprécions l'opportunité de discuter de la voie à suivre avec nos homologues ici à Kigali. Nous aimerions absolument voir une paix durable dans la région. Le président Trump est un président de paix. Il soutient la paix. Il est le seul président dans l'histoire récente des États-Unis, dans l'histoire moderne, Qui n'a pas commencé de nouvelles guerres. Il est celui qui, lors de son premier mandat, a mis fin à de nombreuses guerres. Il a retiré nos troupes de tant d'endroits, des zones de conflit dans le monde. C'est un homme de paix. Nous avons vu que, immédiatement après son élection, pendant la période de transition, il s'est engagé dans ces discussions de paix, que ce soit au Moyen-Orient ou en Europe de l'Est, entre la Russie et l'Ukraine. Nous avons vu que, comme par magie, en quelques semaines après son élection, un cessez-le-feu a été atteint entre Israël et le Liban. Et quelques semaines après, un cessez-le-feu a été atteint à Gaza et un grand nombre de otages ont été libérés. Et nous, nous voyons ce qui se passe en ce moment, en ce qui concerne le conflit russo-ukrainien que nous espérons voir résolu très rapidement. Et c'est pour cette raison que je suis ici cette semaine, depuis la semaine dernière en fait, avec mes collègues. C'est la raison pour laquelle nous sommes ici, parce que le président Trump est un président qui veut voir la paix réalisée. Il veut que ces conflits se terminent. Il veut qu'ils se terminent rapidement. Il croit fermement que les gens ont souffert énormément. Et c'est assez, il est temps. Ce conflit particulier en question dure depuis près de 3 décennies. Il est temps de voir une fin pacifique à cela. Les habitants de cette région, des Grands Lacs, de la RDC, du Rwanda, des Grands Lacs en général, méritent mieux. Nous avons vu la perte de centaines de milliers de vies, des millions de déplacés.
Na big up sana kwa wote ambao mnazidi kuendelea Baraka1 TV. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu wa leo, ikiwa ni saa 6, saa 6 tunaelekea saa 7 hivi majira ya Afrika ya Kati, tarehe ni 11 za mwezi wa 4 2025. Tuendelee kuwa pamoja na Baraka1 TV, usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike B1 TV channel 2, na hivyo pia usikose kuweza kushiriki kupitia Operation Saidia Muzalendo. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.